Na fresh, unaitwa nani?
Naitwa Rashidi.
Bwana Rashidi, bwana pole bwana kwa matokeo.
Asante, kawaida.
Shida iko wapi?
Shida wachezaji hawajitumi. Wewe unaona kila mtu. Kwani mpira mchezo wa wazi, timu haijitumi. Timu haijitumi kabisa yani.
Nadhani tumefeli wapi leo?
Yaani sijui, lakini wachezaji tu hawajitumi. Yaani wana relax sana. Alafu sisi ndio tunapata tabu. Kwa sababu sisi ndio tunaumia, sisi ndio mashabiki tunalipa hela zetu. Si hatulipwi kama wao. Hawa wanalipwa, wanashindwa kuipambania logo. Simba sio kupigwa goli tatu kwa Mkapa. Kweli mpira matokeo yake matatu, lakini sisi sio kupigwa tatu. Inauma, yaani haielezeki, inauma. Basi
Kwa hiyo nini kifanyike sasa kujipanga katika wakati ujao?
wakae na wachezaji wao waongee nao. Yaani kwamba ndio maana unakuta upande wa pili timu wenzetu Yanga ukuti mambo yao yakitokea, timu ikifanya hivyo mambo kipumbavu mawe sasa hivi hapa. Wewe mwenyewe kama mtu wa habari kila siku unafuatilia. Yaani Yanga sasa wachezaji wasingekaa kama hivyo. Sisi washabiki tumezidi unyonge, yaani mapenzi yetu makubwa sana kwa wachezaji. Ndio hilo kitu kinachotukosti. Sasa hivi timu yetu imekuwa waongeaji wengi kuliko uwanjani. Sisi Simba msimu toka umeanza, leo ndo mara kwanza sisi tunafunga goli kwa Mkapa. Toka msimu umeanza, mechi zote tulizocheza kwa Mkapa. Hatujawahi kushinda hata mechi moja kwa Mkapa toka msimu umeanza. Leo tumepata goli lakini tumekuja kupigwa tatu. Tuna half time tunatoka tunaongoza goli tatu. Tunarudi tunapigwa sisi tatu tunatolewa. Nini sasa kitu kifanyike? Inauma ni haielezeki. Hivyo ni blazi. Poa.
Ulishinda bao tatu ugenini, bao mbili ugenini.
Sasa wale tuliotea ukweli kabisa kimpira tuliotea, sababu tulifunga dakika 5 na dakika 7.
Wapi mmezepeta leo no?
Hatukuweza kuscore tena. Backline, yani mwalimu alichokuwa leo amefeli. Yani nahisi yani hata ubumbuazi uwanjani, tuko uwanja nyumbani. Angalia, tumekosa zaidi ya magoli 12 nikipiga hesabu.
Kwa shirikisho pia mnusi pale.
Blaza, kwa kikosi hichi bado sisi timu yetu ni changa. Yani wachezaji tuliosainisha kwenye mashindano makubwa kama haya bado hawezi kutupa sisi tija yenye mafanikio ya kimpira.
Baba, umemsikia jamaa anasema wachezaji sasa hivi hawawezi kutoa mafanikio, lakini katika mchezo wa kwanza mlishinda mbili. Leo mmeteleza wapi?
Yaani kiukweli mipango ya sisi kutokufika tena robo finali tulipanga sisi wenyewe. Yaani ni management yenyewe ndio imepanga. Kwa sababu ukiangalia Simba ya msimu uliopita na Simba hii huwezi ukatofautisha Simba hii na Ndanda. Simba msimu uliopita hapo tulikuwa tunafunga mtu goli 5 goli 7, ilikuwa ni kitu cha kawaida tu. Uwezo ukauza Miquissone, uwezo ukauza Chama, ukanua Banda. Banda hata Mwanza Oro style pale. Aingise first 11 bro, mimi nakwambia. Sijajua kocha aliona nini, lakini nadhani tamaa zilizopo katika viongozi wetu sisi zinasababishia yote yanatokea.
Lakini katika mchezo wa kwanza mliocheza ugenini au kina Miquissone walishauzwa tayari na mlishinda bao mbili. Leo kulikuwa na tatizo gani leo?
Cha kwanza, mchezo wa kwanza tulicheza kama Simba, lakini mpira huu wa leo kwanza tulidharau, wadharau washikaji tuliwadharau. Yaani timu kwa ujumla ilidharau timu pinzani na ndio matokeo tuliyopata hapa hivi. Ukiangalia kipindi cha kwanza Simba imekosa goli zaidi ya 6, goli zaidi ya 7. Umeona? Lakini kipindi cha pili beki imekatika, kiungo cha katikati kimekatika. Kwa hiyo unategemea nini hapo aisee?
Kwa kina Banda, kina Kanuti wale bado hawawezi kuisaidia timu.
Hamna, mimi sijaona katika usajili huu, mimi sijaona at least Nyoni. Lakini na wengine mimi sijaona kabisa. Mimi leo uwezo ukaniambia tu huyo nani huyo Kanuti unamweka, anamweka benchi huyu Mkenya huyu. Huyu babu huyu. Hawezi akamweka benchi yule. Onyango, yani Onyango hawezi akawekwa benchi na huyu nani huyu. Hawezi yani hawezi. Kwa kweli tumezingua sana mwanangu, tumezingua.